Zuchu ni mtu ambaye ananikosha tangu aanze kufanya kazi. Na hii hapa iliyotoka leo hii Sukari, na nimeielewa.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza.
Yaani amekuwa akitoa hiti na ngoma zinakwenda na zinakubalika mtaani. Pita kote lazima utasikia mziki wa Zuchu. Zuchu ni msanii bora kwangu tangu alivyotoka, amekuwa akiachia ngoma ni hiti zote. Japo kuna wasanii wengi wanafanya kazi kubwa na lakini Zuchu mimi ndo nimetoka kumuelewa, anafanya kazi, angalia collab zote anazofanya, ngoma zake peke yake, na hii hapa iliyotoka leo hii Sukari, na nimeielewa kwa kweli.
Mwana HAS_BILLION umekuwa ni mfuatiliaji najua namba moja wa Zuchu. Of course amekuwa ni mwachiliaji wa ngoma mpya kila inapoitwa leo. Sasa leo ameachia wimbo wa Sukari Official Music Audio, ambapo imenibidi tu niweze kuchambua nikiwa na mwanamuziki ambaye atirita na ufahamu muziki na miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana uwezo wa kumwelezea Zuchu kwa namna ambavyo amekuwa ni mfuatiliaji namba moja wa Zuchu. So tungane pamoja.
Hey, yo, Tron.
Zuchu ni mtu ambaye ananikosha tangu aanze kufanya kazi. Yaani amekuwa akitoa hiti na ngoma zinakwenda na zinakubalika mtaani. Pita kote lazima utasikia mziki wa Zuchu. Kwa hiyo Zuchu nakuta anafanya kazi kwa kweli, na anawishi siku moja nifanye kazi naye. Kwa hiyo nadhani itakuwa kitu kikali zaidi ya hapo tutafanya.
Kwa nini unaamua kumchagua Zuchu na sio mtu mwingine?
Wasanii wako wengi, wako wengi tena wengi sana, ila angalia wewe mwenyewe kitu unachokipenda kutoka moyoni kwako. Kwa hiyo mimi nawishi Zuchu ni msanii bora kwangu tangu alivyotoka, amekuwa akiachia ngoma ni hiti zote. Japo kuna wasanii wengi wanafanya kazi kubwa na kubwa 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 zaidi, lakini Zuchu mimi ndo nimetoka kumuelewa na anafanya kazi zile bora bora. Angalia collab zote anazofanya, ngoma zake peke yake, na hii hapa iliyotoka leo hii Sukari, na nimeielewa kwa kweli.
Ni Sukari nimejaribu kuangalia, ilikuwa ni kwa upande wa audio, labda kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawafahamu. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa, ina masaa mawili, ina views zaidi ya 75,000. Kwako hii inakupa picha gani?
Hiyo ndio inanipa picha kwamba hiyo ngoma ni kali. Hapo tu ina masaa, hata masaa 6 hajapita. Kwa hiyo hebu angalia sasa mapokezi, na hapo ilipo hamna media yoyote ambayo tayari washaenda kuipigia promo au kuitambulisha. Ngoma ishakuwa ni kubwa. Hebu tuipe muda wa siku mbili mbele, itakuwa yani ipo kwenye trending namba 1 au namba 2. Kwa hiyo Zuchu ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa na kubwa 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 zaidi. Kiukweli namwamini Zuchu, kazi anazofanya ni zinaonekana. Ni mtu ambaye yani kiukweli ananifurahisha. Yeah.
Ningetamani kufahamu kwenye comment ambazo tayari zimeshajitokeza kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao huu wa YouTube, kwa sababu Zuchu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi. Tutazame at least baadhi ya comment ambazo kwako unahisi zinaashiria, kwa sababu unaweza kuwa unasema wewe unamkubali Zuchu, unamsifia kwa sababu labda unampenda. Kuna mtu labda ambaye ameachia comment hapo ambayo kwa namna moja ama nyingine inamsifia labda.
Hapa comment ni zote ni nzuri. Naona hapa kuna hii hapa wamesema na kukubali. Kuna hii hapa bonge la hiti. Yani kwa hiyo ni watu hamna comment mbaya hapa. Mtoto yani sukari. Kwa hiyo ni zote ni comment za kumfagilia Zuchu, na kweli anafanya kitu kikubwa sana.
Na performance ya Zuchu ni kwa sababu Zuchu anajua ama ni kwa sababu yuko chini ya Simba? Kwa sababu wanasema ukiwa kwenye kundi la watu fulani, hata kama hujui, yani hata kama wewe hamna kitu, lazima uwe mzuri. Wewe unaichukuliaje? Ni kwa sababu ya Diamond Platnumz au?
Yote kwa yote mimi naweza nikasema yani pande mbili zote zina share, kama kwa Diamond, na hata kama unaweza ukawa kwenye lebo kubwa lakini kama hujui pia utatoa boko. Lakini unaweza ukawa lebo ndogo, kama unajua utajulikana tu na kazi, maana kitu kinachojieleza ni kazi zako. Kwa hiyo tusije tukachukulia kwamba kwa sababu ipo Wasafi ndio katoa kitu kama hiki, hapana. Yani ule ni uwezo wa Zuchu kama Zuchu. Ukitoa watu wote, kwa sababu wasanii wengi wanataka kwenda kwenye lebo kubwa na wengine bado wapo kwenye lebo ndogo na bado wanatoa ngoma yani haziendi kivile, lakini za Zuchu sio kwamba lebo inambeba, na yeye mwenyewe pia anajibeba, wanaenda sawa na kasi ya lebo yake.
Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye ni mwanamuziki labda mzuri, lakini pia yuko sehemu nzuri.
Yani hiyo ni swala kweli. Ni mwanamuziki mzuri na yupo sehemu nzuri pia, kwa hiyo vitu vyote vina uwiano sawa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho binafsi kwa upande wako wewe unakikubali sana kutoka kwa Zuchu?
Kitu pekee ni kazi zake. Kazi zake, muonekano, kila kitu yani yuko vizuri. Hajawahi kuniboa kwa chochote.
Zuchu tunaweza tukampa cheo cha malkia wa muziki.
Inawezekana. Na hicho ni kitu ambacho kwangu mimi yeye ni malikia. Kwangu mimi kama mimi, maana mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Yaani pale Wasafi nzima, kwa sababu mtu yote pale unaweza kaenda, lakini mwisho wa siku unatoa maboko. Lakini yule kashaweza kwenda na kasi. Maana kukaa WCB sio poa. Watu kibao wanatafuta ile nafasi lakini wanazikosa kwa sababu kipaji chao, uwezo. Maana ukifika pale lazima utafanyiwa majaribio, na yule kashafika pale kakizi vigezo. Kwa hiyo Zuchu kama Zuchu mimi namuamini, ni msanii mkubwa na ataendelea kutoa ngoma kali kama hiyo Sukari Voleta. Yaani tangu aanze kufanya kazi sijawahi kumuona akikosea.
Bwana, unamsifia sana. Hebu mponde kidogo tusikie kitu ambacho hukipendi kwa Zuchu. Unasifia.
Huwezi ukaponda kitu unachokipenda, kwa hiyo lazima nitakifagilia. Yaani sina cha kumponda kwa sababu kila engo kashanikosha.
Kuna kilengo?
Kila engo amenikosha.
Kuna kipindi Zuchu alikuwa anafananishwa na Nandy. Wanasema kwamba Zuchu amekuja kumbania Nandy riziki zake kwa sababu ameingia Wasafi, anaimba sana, amekuja kumbania. Kwa upande wako, ili kwako wewe unaichukuliaje kama mwanamuziki pia?
Hapo ilikuwa kwa watu kama watu wataweka ushindani. Na ukija kuangalia yale ni maneno ya watu. Zuchu yeye yupo kwa ajili ya kazi na Nandy yupo kwa ajili ya kazi, na kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo pale hatutegemei kwamba Nandy ndio atakuja si azibiwe nani Zuchu aje amzibe Nandy. Nandy anafanya kazi zake na Zuchu anafanya kazi zake. Kwa hiyo wote wapambane ili mradi tu maisha yaende.
Kwa maana yake riziki ya mtu hakuna mwenye uwezo wa kuiziba.
Hauwezi ukaiziba ukiwa kama binadamu, huwezi. Kwa sababu riziki inapangwa na Mungu. Hamna binadamu anaweza kumpangia bwana wewe hapo si utapata hiki, hiyo ni ngumu. Kama yani wewe unaweza ukataka hicho kitu Mungu asitake, mwisho wa siku kafeli. Kwa hiyo Zuchu kama Zuchu yeye anasimama na mziki wake, Nandy kama Nandy atasimama na mziki wake. Yeah.
Mwanangu natisha sana. Hebu niambie sasa kwa upande wako binafsi, maana nimesikia pia na wewe unaimba bwana. Hey, naimba kama Zuchu au?
Mi mziki wangu unaofanya ni ule ule ambao unaendana na Zuchu, kama yani kiasi kwamba mimi nikimtaka Zuchu nasema nitakosa nafasi kwa sababu yeye yuko lebo kubwa na mimi bado sijafika huko.
Lakini Aisa ameanzia huko.
Sawa, lakini na muda pia nafasi ndio inachohitajika. Mimi mziki wangu nafanya ni Bongo Flava kama hizo hizo wanaofanya watu wengine. Kwa hiyo naamini siku moja mimi nitafika kwenye hizo engo walizokuwa nazo wao sasa hivi.
Noma sana. Ulishawahi labda kutoa nyimbo na wewe ama ni ule uimbaji tu wa mtaani? Kwa sababu mwanzoni kabla Zuchu hajatoka nasikia alikuwa background sana Diamond Platnumz, anaimba kwenye jukwaa, anapiga kama back vocals za watu wengine. We uimbaji wako ni wa sample ile ama wewe ulishaingia studio pia na
Mimi na nyimbo nyingi sana. Nishaingia studio, nimerekodi video, nimefanya na audio zangu. Kuna baadhi ya media zimefika kwenye audio kama audio video bado sijapeleka kokote kwa sababu bado ninayo ndani na mipango nayo mikubwa sana.
mipango nayo ndo kulala nayo au?
Hapana, nayo mipango nayo mikubwa. Unajua kitu mziki kama mziki inatakiwa yani sio urekodi tu ufanye video uweke ndani. Inatakiwa kwanza mziki wako upe support wewe mwenyewe. Mtu anakuja kukusaidia endapo pale ashaona wewe unaweza, ushajitahidi kadri unavyoweza. Kuliko ile unarekodi unaanza blaza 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 zile pale. Kwa hiyo mimi mziki wangu audio zinasikika baadhi ya media, sijaweza kusambaza media zote kutokana na mimi niko mimi kama mimi sina management. Lakini video nahitaji nipate nguvu zaidi ili niweze kuisambaza. Muda bado hujafika lakini tayari.
Bwana, hiyo ni noma sana. Sasa tunafanyaje ili Zuchu ajue kama unajua kuimba? Maana nimeambiwa ama unataka collab pia.
Kiukweli mimi ngoma za Zuchu nazisikiliza, kuna hiyo Cheche, yani ngoma kibao ambayo nazipenda za ngoma zake. Kwa hiyo nilikuwa naomba endapo atapata nafasi apite pite mitandaoni pia ataniona.
It's Jay's Classic. Classic.
Ellie on the track, huh? Ellie on the track, huh?
Chonde chonde,
BNM.
Chonde chonde.
Naitwa Elizabeth Chiazi Luzuta, Leo hii ninakuletea habari njema kabisa. Habari hii ni kuhusu kitabu cha Ndoto Yako Inawezekana. Kitabu hiki kimeandikwa na Mwalimu Timothy Kiara. Kwanza kabisa kitabu hiki kimehaririwa na watu ambao wametimiza ndoto zao kwa hatua zinazoonekana. Katika maneno ya utangulizi tunamuona Dr. Deo Rubala na Dr. Chris Mauki ambaye ni mwanasaikolojia, Rufus Mawele. Kitabu hiki kimepitiwa na Moses Raymond, mshauri na mtoaji wa mafunzo mbalimbali. Yaani yale yaliyomo katika kitabu hiki ni mwongozo au ufunguo ambao unatumika kuweza kufungua njia sahihi ya kuweza kutimiza ndoto zako. Sura ya 8 inasema vitabu vya kusoma. Ina maana kwamba tunafundishwa kwamba tujifunze katika kusoma, na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa usome ili uweze kutimiza ndoto zako ni Ndoto Yako Inawezekana. Kwa muhtasari huo, ninaomba nikualike sasa katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Ndoto Yako Inawezekana. Itafanyika tarehe 23 Januari 2020 pale GEPF House. Karibu sana. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Utakapolipa hicho kiingilio utapata kitabu hiki bure kabisa. Usije peke yako, njoo na mwenzako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.